Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Baba Paula P-Funk Majani mwenyewe,
Baba mzazi wa Paula.
Baba mzazi na Paula. Baba mzazi wa Paula bwana alikuwa ni mtu ambaye hataki kabisa kuongelea hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini naona ameamua kugusia bwana.
Ya kweli.
Yeye kama pia ni yani amegusia kama shabiki wa mziki,
Yeah. Producer.
Producer, anaona mziki unapotea.
Unapotea kwa sababu hao ndo tukisema kwamba hawa waasisi wa mziki, maproducer ambao ni waasisi wa mziki Bongo. Huyu mshikaji lazima, yani wasanii wote wa zamani wote ambao hawajapitia kwenye mikono ya Bongo Records ni wachache sana.
Wachache sana, au sio?
Kwa hiyo mwamba lazima agusie hili swala.
Sasa yeye hajagusia kama baba wa Paula, ila amegusia kama mtu ambaye anahusika na kazi ya sanaa, mziki.
Mziki wa kibongo.
Mziki wa kibongo, kwamba sasa hivi unajua tena wale wakongo wengi wanalalamika kwamba mziki wetu mbona unapotezwa na kiki jamani?
Kweli.
Mziki wetu vipi na hivi, mziki wetu inakuwaje, sijui ni nini. So P-Funk bwana alitweet kwenye Twitter yake, lakini vile vile akachukua aka screenshot kule kwenye Twitter alafu akaja akapost huko kwenye Instagram. So P-Funk anasema kwamba nadhani ni muda sasa wa kuzima takataka zote.
Takataka zote.
Takataka zipi hizo?
Zile labda yale madrama, yale makiki kiki, vitu vya ovyo ovyo ambavyo vina hata maana, mara hivi, alafu akiangalia labda yote yamesababisha afu ni mtoto wake anayofanya hayo.
Makiki, manini.
Sasa itakuwa yazimwe kwanza, alafu mambo mengine yaendelee. Kama ni mtoto wangu mimi ndo naweza kasimamisha Insta kweli? Yaani mimi kwanza kuta mzazi, yani mtoto ndo anaongelea hii kwa sababu ya mtoto huyu. Mzee anasema itakuwa yazime yote kwanza. Kwa hiyo huenda mzee angekuwa na uwezo hata angekuwa anaishi na mtoto pale, angekuwa ameshamzaba mabanzi ya kutosha, afa akatulia kwanza, akamtuliza, akasema tulia hapo.
Nyang'anya simu.
Nyang'anya simu kila kitu nini, lakini kwa sababu yupo mbali na mtoto wake ndio maana anaendelea. Lakini sasa inafikia atoe tu kauli sasa, ni kama baba sasa anajisikiaje kwanza, yani kwenye ama unaendelea.
So anasema nadhani ni muda sasa wa kuzima takataka zote na mziki kuchukua nafasi yake. Mtoto wa Taifa Freestyle by Rapcha. Ina drop muda wowote kuanzia sasa.
Okay.
Mtoto wa Taifa Freestyle by Rapcha. Ina drop muda wowote kuanzia
sasa.
Sasa akaja akaweka pale hashtag mtoto wa taifa freestyle, alafu hashtag wanangu, alafu hashtag Bongo Record. Baba Levo hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa. Amekuja na kucomment na kusema kwamba so fresh P bwana. Anasema hizi takataka zetu itakuwaje sasa?
Kwamba sio vizuri. Sio fresh.
So fresh. So fresh kwamba sio fresh, kwamba sio, mimi nasikia so fresh.
Sio fresh. Anasema sio fresh.
Sio fresh manake.
Yeah.
So anasema kwamba sio fresh. Sasa mbona yeye ameandika so fresh? So fresh. Unajua ukiandika mtu so fresh sio sawa sawa na sio fresh.
Sio fresh, yeah. Kuna
So fresh manake ni kitu fulani hivi amazing, safi.
Kiko fresh, kiko kizuri.
Kiko fresh, so fresh.
Okay.
Very very fresh. Sasa yeye ameandika so fresh kwa kumaanisha sio fresh.
Sio fresh.
Anasema hizi takataka zetu itakuwaje sasa?
Kwamba ama mazagazaga mara mahamo mara nini yatakuwaje sasa? Kama unaamua mwenye mtoto kasema kwamba ni wakati wa kuzima takataka zote, mziki utawale.
Mziki utawale.
Kweli.
Sasa baada ya Baba Levo kusema hivyo, naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi nyingi kweli kweli. Si unajua tena Baba Levo sasa hivi kwa kushambuliwa ni kawaida.
Si Baba Levo ana trend sana.
Huyu hapa anasema kwamba tulia wewe naye dawa kuingie. Sema na wewe ni upuzi upuzi tu unaendekeza. Kwa sababu kwamba unachokoza kusikochokozeka. Kaa kimya Baba Levo.
Kwa P-Funk Majani. Unaambia hiyo jamani moto sana hiyo. Masuala ya kutembezea mabanzi.
Yeye manake hana kujibizana mitandaoni.
Huwa anaga hizo mambo hizo.
Sijui ni anakutafuta.
Yaani anakutafuta tu basi, oh, ndugu yangu uko wapi bana? Na shida na wewe. Akishakutana na wewe sasa. Uko semaje pale? Mmekutana kwenye simu kishikaji. Si ndugu yangu bana, Levo uko wapi? Alafu kuja kukutana sasa ndo utajua sasa alikuwa anamaanisha nini. Ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba Baba Levo acha ujinga, unakuja kuongea upuzi mbele ya wanaume. Kwa sababu kwamba Baba Levo wewe mapua. Huyu mwingine anasema kwamba Baba Levo acha upumbavu. Kwa sababu kwamba Baba Levo anasema kwamba si kila mtu ni wa kumzoea. Huyu achana naye kabisa. Unachokitaka utakipata.
Watu wana Acha.
Wanamtishia. Sasa wanahisi labda Baba Levo kamjua labda Mwamba hata juzi au wao ndo kina Baba Levo kitambo sana. Kwa hiyo ngoma za kwenda kurekodi kwa Bongo Records aishasema ngoma yake za kwanza ya pili alifanyaga kazi kwa mshikaji. Kwa wanafahamiana. Kwa hata kuja kuandika vile anamjua.
Ni watani.
Ni watani. Sasa watu wanamtishia Baba Levo utafikiri wanamjua sana kuliko yani yeye anavyomfahamu Mwamba. Unajua ipo kwenye game kitambo.
Huyu mwingine anasema kwamba Fundi Majumba, hebu akumbushe ile ngoma yako ya wanye, kwamba wanye. Sijui ana maana gani. Huyu mwingine anasema kwamba Baba Levo na zimekuwa takataka kweli, bora mungebadilisha staili kabisa, muimbe taarabu tu.
Zile ngoma zao zile ambazo wamezifanya zimekuwa uchafu, zimekuwa takataka, takataka na kiki zote zile ambazo wanaongelea ongelea mshindo kwa vya maana, yote ni matakataka.
Zote Sasa kwamba Baba Levo usijichekeshe, huyu anaga ujinga ujinga, kwamba huyu anaga ujinga ujinga wenu wa kipumbavu, ndio maana anakuchunia hata unavyomwongelea hovyo hovyo mwanae. Hapa umepotea, kwamba hapo umepotea. Anasema kwamba hapo umepotea chaka. Anasema Baba Levo mtu mzima usojielewa, umekuja kujichekesha chekesha hapa kwa majani, hata hana time na wajinga wajinga kama wewe.
Yani watu wenyewe, yani Baba Levo utafikiri yani kajichanganya kuja kwa mshikaji.
Kajichanganya
Yani kwa vile sisi ndio tunamjua zaidi mshikaji huyu ni hatari sana.
Sasa kwamba ukubwa wa pua yako Baba Levo na ukubwa wa mwili wako haviendani na akili yako kabisa. Jamaa, akili yako nusu kijiko.
Jamani, Baba Levo anapitia magumu sana. Anapitia mengi sana mazito.
Sasa Kwamba Baba Levo acha shobo, huyu ana utani wenu wa kishamba, enda kwenye peji zenu wa kishamba shamba za kike. Anasema huyu hapendi majungu, msifosi kwamba msifosi mshua aongee, atakuweka pabaya boya wewe.
Tishia amani ya. Sawa, anasifika jamani mkali, lakini huwezi jua Baba Levo Wana ukaribu gani, nini washafanya mchongo gani, washagapiga magoma.
Ni ukaribu wake.
Mtenge wanye, unafahamu ile ngoma ya Baba Levo ile wanye, tenge, wanye, wanye.
Sio hapa anasema kwamba wakumbushe ile ngoma yako ya wanye.
Ilikuwa ni hatari sana, anafoka.
Mimi kwa sijui sasa ni wanye. Nini tena?
Kuna ngoma moja toka wanye. Baba Levo anafoka mle ni hatari. Kwa maana yake wanafahamiana.
Alitolea pale.
Wanafahamiana. Sasa watu wanakuja wanaanza kumwandama Baba Levo, umeingia chuo cha kike hapo tatali hapo lazima utajuta. Lakini hamna. Baba Levo wanafahamiana na Mwamba sababu wote ni kitambo kwenye game.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.